Ah.
Mtoto.
Nyamazeni, nyamazeni mko
Up and down.
Tunataka mtoto.
kwangu.
Ona Cindy, ingia pale ndani niletee.
Nimesema
Mimi
Niingie wewe
mnyamaze.
nataka kwenda.
unanicommand kaa nani wewe?
Cindy, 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 najua unakwanga tabia mbaya sana wewe na usikiangi.
Hapa si kwako. Mami, tabia mbaya gani we pia?
Hata nikuulize tu swali moja.
Tabia mbaya gani?
Hmm? Ungeweza kufanya mambo yako na ufiche fiche. It's either you stand with my rules ama utoke uende.
Inafanya kazi
Hata mimi sikutaki.
hiyo sheria inafanya kazi kama watu wamedivorce, divorce yenye watu wameagree, na hiyo
E, na ni wapi uliwahi sikia mwanaume amepewa mtoto after kesi imeisha?
kama kesi imepatikana eti mama kuna makosa, mtoto anaenda na mtu mwenye koti imeamua. Hakuna vile mtani blackmail. Mimi najua rights.
Babe, tafadhali.
Chukua hizi mama tupe pia.
Babe, don't do that. Babe, don't do this to me. Babe, please.
Chukua, chukua, chukua hizo. Chukua hizo nguo.
Babe, nisikie tu. Babe, we can talk about everything.
Acha nifunge mlango yangu mimi.
Babe, usifunge. Babe, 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 for the sake of our son.
Ona, chukua, chukua.
Babe, babe, just turudi ndani basi we talk.
Just dress up. Dress up, dress up. Dress up tuongee.
Si tunaweza ongea.
Dress up, dress up tuongee.
Baby, we can talk in the house like the baby, see, this is our house.
Ah, okay, amuka, amuka, dress up kwanza. Amuka kwanza, dress up.
Baby, babe, please.
Chukua, chukua, chukua. Haya.
Baby, tafadhali. Babe, usifanye hivyo. Babe, please. Babe, babe, nisikize tu. Babe, we can talk about this. Babe, babe, baby, tafadhali. Babe, nisikize tu. Babe,
Bro, hata uache avae nguo.
babe, please.
Eh?
Babe, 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 please.
Bro. Sungacha hata avae nguo bro.
Babe, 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 babe.
Hello guys, what's up my good people, it's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, tumeambiwa hapa na Madhe kwamba tukae chini ili tuweze kuzungumzia kitu yenye inaendelea hapa. Na tuko hapa tunataka tuongee, tujue venye tunasaidika na Martin. Yeah, Madhe, umekuwa na kitu ya kutuelezea ndio maana ukatuleta hapa naamini hivyo, si ndio? Yeah, so tunakupa nafasi uweze kutuelezea vizuri tukuelewe.
Oh, unajua niliona mmesimama nikaona ni kama kuelewa ni kama haingii kidogo, ndio maana nikasema tuketi chini sababu nakuanga na shida ya mguu.
Mm. Mm.
Kijana wangu amesema amekujia mtoto na nilikuwa nimesema mtoto anaenda na package.
Mm. Mm. Mm.
Huyo mtoto hata ukiangalia amenizoea mimi, mi ndo nimemlea kutoka akiwa mdogo.
Mm. Mm.
Mama yake hata sidhani kama anajua chochote kuhusu huyo mtoto.
Mm.
Hata sahii ukajaribu kuuliza mama yake, huyo mtoto wako anapenda nini, hata utaona ajui.
Mm.
But kwangu mimi huyo mtoto ananiangalia, anaona kama mi ni mama yake.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
Yaani, alafu huyo mtoto ananipenda na pia mi nampenda zaidi. Na apart from kumpenda, hiyo ndio maana msichana akimchukua all the time nilikuwa namkujia kila wakati.
Mm. Oh.
Si nilikuwa namkujianga?
Wewe ndio ulikuwa unamwendea nyumbani huko?
Ama nimedanganya kijana wangu?
Eh, ulikuwa unamkujia.
Na nilikuwa namkujia kwa sababu gani? Singeweza kukaa peke yangu. Lazima tu ningekaa na huyo mtoto kwa sababu huyo mtoto ni kama ni kila kitu kwangu.
Mm.
Na hata ile siku uliokuja kuoa huyu msichana wangu, mi hata nilishindwa ni nini uliona kwake. Tuongee tu kweli, ni nini uliona kwa huyo msichana?
Kwa nini Madhe unasema hivyo?
Hadi huyu rafiki yake anamjua.
Mm.
Si alikudanganya amechange?
Cindy mambo yake kumwelewa ni ngumu. Huyo msichana mambo yake ni ngumu kumwelewa.
Hmm?
Juu tangu alale na mzee wangu roho yangu ilitoka kwake.
Hata before aolewe, huyo msichana alikuwa je shuleni?
Mm.
Huyo alikuwa anasumbua sana.
Tulimuongelesha hapa mara ngapi?
Alisumbua.
Tulimuongelesha hapa mara ngapi?
Alisumbua sana, alikuwa kiburi sana hata kwa wazazi.
Hmm?
Huyo siwezi sema ni msichana mzuri huyo.
Mm.
I think ni pesa zako ndio zilimfunga macho kidogo, akafanya akatudanganya sisi wote, akatufunga macho, akatuonyesha amebadilika, but hakuna mahali alikuwa amebadilika. Hmm? Ni vile singeweza kuharibia mtoto wangu CV. Lakini kwa sababu umekaa na yeye umeshajua ukweli, ndio nimeona acha niongee sasa.
Mm.
Niseme msichana wangu ni nani.
Mm.
Hmm?
Lakini wewe sio mama wa kumzaa, si ndio?
Mi si mamake wa kumzaa, mi ni step mom.
Mm. Mm.
Niliolewa, tumesumbuana na huyo msichana hapa.
Mm. Mama yake alikufa, after mama yake amekufa ndio ukaolewa wewe sasa.
After mamake amekufa ndio mimi nikaolewa.
Mm.
Saa tumekuwa tukisumbuana sumbuana sumbuana hapa kule hapa kule. So Cindy amekuwa tu msumbufu kutoka mwanzo.
Mm.
Hajaianza saa hii.
Mm.
I think hata ni maybe pesa ndio ilikuwa inamfanya a pretend ama ajifanye amebadilika, but hata juu tunaongea na wewe saa hizi, Alikuja na sijui mahali amelala.
Mm. Mm.
Siwezi kuambia mahali amelala. Alikuja tu akasema amekuja, akaweka nguo hapo hivyo na akatoka.
Mm. Mm.
Na nikisikiza fununu huku nje nasikia sijui alikuwa na kijana fulani, sijui alikuwa wapi. Sasa mimi imefika mahali sasa nainua mkono nasema yeye ni mtu mzima anajua kenye anafanya.
Lakini kuna kitu yenye umesema hapo nyuma nani Madhe, kwa sababu nani Martin kitu aliniambia Cindy ni mtu amedili na yeye kwa muda mrefu, si ndio? Si nani Martin umedili na yeye kwa muda mrefu, hata kabla mjaoana, kabla hujapata kazi ulikuwa mnadili na yeye, mlikuwa mmejuana, si ndio? Labda mama yake hapa hakuwa anajua kama mlikuwa pamoja, labda amekuja kujua kama mmeoana. Ni nini ile hapa?
Unajua mimi hata nashangaa nashangaa na hao watu wote wawili. Unajua sasa hiyo ndio wanasema Cindy alikuwa mtu mbaya.
Mm.
Lakini kwa miaka 8 yenye nimekuwa na Cindy hakuna mtu mmoja hata mmoja aliyai kuja kuniambia Cindy ni
But ungemharibia CV ama ni aje?
Huwezi haribia mtu CV.
mbaya.
Huwezi haribu. Mimi pia nilikuwa namtakia mazuri na yeye kama rafiki yake alikuwa anamtakia mazuri.
Juu mimi alikuwa rafiki yangu. Pia huwezi haribia rafiki yako jina.
Ungeweza kumharibia CV.
Mm.
Eh? Tulikuwa tunadhani amebadilika cause pia mimi alinifunga macho nikadhani yenyewe amebadilika, nikadhani ndoa itambadilisha. Eh? Lakini usijali.
Haya, ni vizuri yote mliosema pia ni vizuri. Vizuri sasa nishajua mwenyewe kabla mjaniambia, mwenyewe nishajionea na nimeshafanya uamuzi wangu. Sasa mimi kitu imenileta hapa madhe ni kuchukua mtoto na kuenda. Hiyo tu.
Na mimi nataka uchukue mtoto pamoja na mimi twende tukiwa za package.
Madhe, really?
Nisa, acha mimi niendeleshe hapo pengine.
Hapana.
Unajua hii kitu ni ya familia.
Hai, hapana, hiyo si hiyo haitukubali sisi.
Hatuwezi acha iende nje. Eh?
Hai, na hii miaka yako yote madhe.
Hiyo ni mbaya, haiwezekani.
Ai, hapo utakuwa umetuangusha sana.
Imagine hiyo haiwezekani.
Kijana wangu.
Hmm?
Eh?
Wewe ni mama Cindy, so
Ona wewe ni mama Cindy na mimi naheshimu hivyo.
Wewe ni imagine.
But I'm not a biological mom. I'm step mom.
But you cannot go to that extent of sleeping with your daughter's husband.
Anything can change.
Hiyo haieleweki yake seriously.
mi nataka nikuulize.
Hata kama mimi ni rafiki ya Cindy, hiyo hapana.
Labda madhe anasema nimchukue like akuwe kama mfanyikazi wa kungoja huyo mtoto ni sawa, lakini kama si hivyo hakuna njia ingine.
Hivyo ndo nataka ikue.
Kama ni kuenda kama mfanyikazi wa kuangalia mtoto pale nyumbani ni sawa tu, lakini ati sasa ukuje sasa ukue kama bibi yangu ama
Hapana, mimi sitaki ikue hivyo.
Unajua Madhe umepewa heshima na Martin kama mama mkwe wake, na ndio maana hata amekuja hapa kwa utaratibu, akuongeleshe kama utamuelewa umuelewe.
nini, hiyo haiwezekani.
Yeye amefuata mtoto tu. Unaona? Alafu nikuulize Cindy akirudi hapa unasema kuwa amekuguzia mambo yenye ile happen, si ndio?
Hakuwa ameniambia.
Hakuwa amekuambia.
Cindy na kiburi yake alikuja akiwa amenyamaza na mimi sikumuuliza chochote. Mimi nikachana tu na yeye, nikadhani vitu ziko sawa.
Mm. Uko na namba Martin, uko na namba ya nani ya mama Cindy?
Nakuanga nayo.
Hukumwambia.
Unajua sasa hii mambo vile ilifanyika, mimi nilikasirika na sikuwa nataka anything to do with the family.
Mm. Mm. Mm.
Hii familia yote mimi nilikuwa nataka ni cut off.
Mm.
Na hiyo ndio kitu nilikuwa nimeamua.
Sasa mimi naingililia wapi kukukasirisha?
That's why
Mwenye amekukasirisha ni Cindy, mimi naingililia wapi? Wacha kusema familia yote.
hata siku ya kufunga shule mimi nilienda shuleni huko kuchukua mtoto. Nilikuwa nataka nikue huko kwanza nichukue mtoto. Nikapata Cindy amechukua mtoto a day before closing day. Alienda huko kama leo na shule inafungwa kesho. Akachukua mtoto. Sasa juu walimu wanamjua kama mama si mama mtoto, walimpea. Kuchukua mtoto ndio yeye akapotea. Vile nilipata mtoto amechukuliwa, nikajua Cindy amechukua mtoto na ameenda kwa yeye nyumbani niliwajengea huko. Nikaenda pale. Nikaambiwa hakuna mtu anako hapo, sijui madhe pia alitoka jana anakuja kuangalia shamba huku. Mimi nikashindwa nitawapata wapi? Na hiyo hii shamba ya huku mimi sikuwa naijua. That's why nilitafuta huyu anilete. Na ndio huyu amenileta mpaka hapa, ndio tumepatana hapa na madhe. Mimi kitu imenileta hapa ni mtoto peke yake. Hakuna kitu kingine nataka. Hakuna kitu kingine nataka between this family. Na sasa tena madhe akisema sasa tena mimi nimchukue sijui aende akakae pale pa Cindy, hiyo ni nini?
Mimi naweza kuangalia vizuri. Cindy alikuwa tu.
But madhe, hiyo hapana. Hiyo hata mimi kama rafiki ya Cindy siwezi kubali uende na bwana na mtoto wako.
Wewe hii ni family issue, unaingililia wapi kwa hii maneno?
Hiyo family issue hapana. Mimi pia siwezi kubali hiyo. Hiyo hapana.
Hii familia yote ni kama imelaniwa. Mimi kitu nitafanya hata naona nikipigia contractor mwenye nilipatia hata kazi ya rangi ya nyumba.
Hiyo ni kama ni kupiga nduru.
Ili ni aachane na hiyo maneno. Niachane na kila kitu, hiyo nyumba sasa wenyewe wajimalizie.
Mm.
Juu sasa hizi ni nini?
Sasa unaacha mtoto na si nimekwambia ukienda na mtoto twende na wewe.
Mtoto naenda na yeye, mtoto ni wangu.
Mwanamke akiletea mtu mwanaume boxer anamaanisha nini?
Madhe, mambo yako ni ngumu.
So
Aba nimekwambia ufunge mdomo siwe naongelesha.
Sasa mimi kitu naona hapa madhe, tusiingilie mambo mingi.
Tulia tu.
Ona mimi
Imagine Cindy ameshindwa na kazi, mimi naweza kuja nikuje nimalizie.
Na mimi ujue niko na experience, nitakupatia vizuri sana hadi utapiga nduru haki.
Kama Cindy ameshindwa na kazi sitaki.
Mimi nitakuangalia,
Eh, Madhe.
Ah, ah, ah,
nitakuangalia vizuri.
Madhe.
Ona,
Hebu ona hata Cindy venye amekukondesha. Mimi nitakupikia, utakula, utaongeza mwili.
mtoto wa kwa nyumba ama hayuko? Madhe, mtoto wa kwa nyumba ama hayuko? Mimi naona tu mniitie Cindy, anipe mtoto wangu mimi nitoke hapa. Mimi hapa sasa sioni hata kama naendelea kukaa hapa. Juu hizi ni mambo gani sasa?
Bwana wako?
Alifariki.
Baba Cindy alikufa.
Alikufa?
Eh. Huyu akabaki hapa, Cindy alibaki na Cindy.
Oh.
Na mimi ni
Oh.
Eh.
mwanamke nataka mtu akunishughulikia. Kwani mimi wanataka tu kuniacha tu hivyo peke yangu?
Sasa hizi ni mambo gani? Ona, niitie Cindy kama kwa nyumba pale, simu yangu ashiki, tangu atoke kwangu ashiki.
Cindy nitakuitia, lakini mtoto ndio utapata.
Eh, nataka akuja hapa anipe mtoto.
Mtoto utapata. Kama unitaki uende peke yako venye umekuja.
Na kama mtoto pia si wangu, mniambie mtoto si wangu nijue. Juu kama Cindy anafanya hizi vitu na pia mnasema hapa wenyewe Cindy si mtu wa kutulia, hata ni kama huyo mtoto si wangu. Maybe nafuatilia mtoto mwenye si wangu. So ni mtoto mnipatie
Huyu mtoto akona kichwa kama hiyo yako unasema si wako aje?
niende nifanye DNA, kama ni wangu mtanipea, kama si wangu mtabaki na yeye.
Oh, DNA ni hiyo kichwa yake. Hebu angalia kichwa huyo mtoto na kichwa yako venye zinafanana.
Sasa kama mnajua vizuri mtoto ni wangu, mbona msinipee mtoto wangu?
Anaenda na package. Kama unachukua mtoto unichukue pia mimi. Nimekubembeleza sana, inaonekana ni kama usikizi.
Sasa wewe sikuchukui na mtoto ndio nataka. Nimekuja hapa kuchukua mtoto.
Ah, mtoto basi upati. Peleka mahali utapeleka, mtoto upati.
Ni
Na kama ni Cindy, Cindy unaweza mchukua for free, hata simtaki hapa, anameniudhi.
kama mnasahau mimi ni nani, si ndio? Ah, ni kama mnasahau mimi ni nani.
Sijasahau wewe ni nani. Lakini jaribu kufanya kitu yoyote kwa nyanya ya mtoto wako, utaona mambo itatokea.
So mnasahau mimi ni nani? Mnataka sasa nianze kuchukulia hii maneno kisheria.
Chukulia kisheria. Mama ndiye anafaa kubaki na mtoto hadi 18 years. So wewe utabaki tu ukikuja kumwangalia hapa.
Hiyo sheria inafanya kazi.
It's either you stand with my rules ama utoke uende. Hata mimi sikutaki.
Hiyo sheria inafanya kazi kama watu wamedivorce, divorce yenye watu wameagree.
Na ni wapi uliwahi sikia mwanaume amepewa mtoto after kesi imeisha?
Na hiyo kama kesi imepatikana eti mama kuna makosa, mtoto anaenda na mtu mwenye koti imeamua. Hakuna vile mtani blackmail. Mimi najua rights. Mimi ni mwanajeshi, najua rights za Kenyans. Mimi kazi yangu ni kulinda Kenyans wote na kuwalinda, kulinda rights zao. Sasa utakuja hapa kunifunza law.
Umeanza kunipandisha hasira na unanikosea heshima.
Wewe pandisha tu, wewe hata ukitaka kushukisha wewe shukisha tu hasira, mpandishe, mimi sitaki kujua.
Unanikosea heshima.
Fanya hivi, niitie Cindy akuja nipatie mtoto mimi niondoke.
Unanikosea heshima.
Sasa mimi nimekuja hapa nimekuheshimu sana, lakini sasa hii mambo gani
Unaona Madhe, tumekuja hapa kwa
Unanikosea heshima na umekuja na hawa watu wako wa kamera hapa hivi washinda hapa hivi wakiturecord.
umeanza kusema?
Unanikosea heshima.
Hizi ni mambo gani sasa umeanza kusema mimi mambo gani?
Nani ameleta hawa?
Sasa hata heshima nilikuwa nayo kwako yote inaanza kupotea.
Nani ameleta hawa?
Heshima sasa nitakuheshimu aje tena kama mamangu mkwe anataka eti akuja kwa bibi yangu?
Madhe, hatujakuja kugombana tafadhali.
Hiyo ni heshima gani?
Hatujakuja kugombana, tumekuja tu kuongea
Ah ah.
Kwani hapo kuna shida gani?
tafadhali. Madhe, sijui mbona sijui mbona
Kwani mimi nikikuwa bibi yako kuna shida gani?
Niitie Cindy anipe mtoto wangu mimi niondoke hapa.
Kwani ni nini hiyo Cindy alikuwa anafanya yenye mimi sitafanya?
Nini mbaya na hii familia? Hii familia kina Cindy imelaaniwa na kila mtu jamani.
Si tujalaaniwa, si tuko sawa sisi wote.
Hey, hii familia mambo yao ni ngumu.
Ah ah.
Mado, uko serious na vitu unaongea?
Ilikuwaje hivi?
Unajua huyu jamaa hajakuja hata kugombana na wewe. Amekuja tu kwa utaratibu, anataka mtoto.
Ananikasirisha
Na nimekuja na heshima sana.
kwa sababu hajaona zile vitu nimekuwa nikimfanyia hii wakati yote amekuwa na Cindy.
Eh? Heshima yote nimekuja naye alafu wewe utaona.
Namwambia vitu zibaki kwa familia, hataki kusikia. Kama unataka tupelekane kwa sheria.
Oh we.
Nani
Kama unataka tupelekane kwa sheria.
Ona, mimi sitoki hapa bila mtoto. Kitu najua haitafanyika ni mimi kutoka hapa kama sina mtoto. Mtoto kapo ndani. Nitapigia hata kama ni vijana wangu wawili ama watatu wa kutoke huko kwa camp wakuja hapa atoe mtoto hapa ndani.
Na before akuja hapa hivi kwa camp, nitakuwa nishampeleka pale pengine na utajua pale nitampeleka.
Na sitoki hapa.
Huyo mtoto hatoki hapa peke yake, anatoka na package kwa sababu mimi sitaitikia uchukue mtoto wangu uende umpeleke kwa strangers.
Mimi mwenyewe sitoki hapa.
Kama umekataa Cindy na umenikataa pia, si hatukutaki.
Mtoto wangu naye natoka na yeye, naenda na mtoto.
Toka uende. Toka uende. Si umenikataa? Si umekataa Cindy? Eh? Pia sisi hatukutaki. Huyo mtoto amebeba damu yetu.
Na
Kwa hivyo ilikuwa akikataa Cindy wewe akuchukue wewe.
Na akinikataa mimi aende.
sasa ndio nataka, nimekubali kuenda.
Ibaki kwa familia.
Nimekubali kuenda na naenda na mtoto wangu.
Auendi na mtoto wako.
Mambo hata nyumba hata hey.
Mtoto wako ni familia yangu. Mtoto wako ni familia yangu. Mimi ndo nimelea huyo mtoto, mimi ndo najua kila kitu huyo mtoto mwenye anataka. Umesikia?
Madhe umepotoka akili.
Usiamshe simba ambaye amelala.
Madhe umepotoka, umepotoka akili surely.
Ona vitu huyu mama anaongelea. Hii ni heshima gani
Hivyo
Na wewe
hii sasa?
unaongelesha
nimekwambia unyamaze, hii ni family issue.
ndo nakuambia mimi kama rafiki ya Cindy nimekuja kumuongelelea
Nyamaza, nyamaza, hii ni family issue.
Hauna
Wewe,
kumpea support.
heshima.
endo deal na bwana wako mwenye alikuwa na cheat,
Hauna heshima,
Hii familia
umesikia?
hauna heshima
haina heshima kabisa. Hii
Endo deal na
hata.
familia hapana.
bwana wako mwenye alikuwa na cheat. Hii ni mambo ya familia.
Hey, that's bad.
Na nilijifanya aje mimi kuoa kwa hii familia?
Mwenye hapa anakubalika kuongea ni kijana kwa sababu yeye ni kijana wa familia, umesikia?
Eh?
Madhi hapo naye umecross mpaka sana.
Nyinyi hata venye nawaangalia hivi, venye nawaangalia hata labda mko na kitu inaendelea.
Na hata tulikuwa na kitu, huyu ni msichana mdogo. Si mama mzee kama huyu. Heri niende na msichana mdogo kama huyu rika yangu. Hey, sasa wewe hapana.
Madhe
Hapo nimekataa.
Naitikia nimezeeka, lakini kila kitu wenye mnafanya pia mimi naweza fanya vizuri sana, niko na experience. I have more experience.
Mimi sitaki experience mama. Mimi kitu nataka hapa ni mtoto. Sijakuja kutafuta experience.
ungetupea mtoto tukaenda tu kama.
Hapana, hakuna cha mtoto hapa.
Hebu mniitie Cindy akuja nipatie mtoto.
Junior akuje tuone.
Hakuna.
Cindy kama ako basi tumwambie akuje.
Hapana, hapana, hapana.
Mimi nataka mtoto wangu, mimi nitoke hapa.
Hapana. I think nilikuja hapa tukae chini niwaelezee kinagaubaga kenye nataka. Na nimeshawaelezea, na kulingana na venye mnanijibu ni kama mmeshanielewa. Kwa sababu sasa saa hizi hamtaki kuelewana na mimi, hata mimi sitaelewana na nyinyi. Nao sasa naona ni kwa nini Cindy alikucheat.
Ona niitie
Alikucheat kwa sababu wewe ni mwanaume mjinga. Unapewa mali safi kama mimi na hata huwezi chukua, na nakupea for free, hata sikupatia ati sikuitishi kitu.
kama wewe ndio kama wewe ndio mali safi, heri nibaki bure.
Sasa now I understand kwa nini Cindy alikucheat.
Siwezi fanya hii kazi.
Atoka uende.
Nataka mtoto wangu.
Tokeni mtoke.
Sitoki hapa bila mtoto.
Toka na watu kwa kamera, tokeni muende.
Pia na wewe umekuja bado hapa kufanya nini? Mmekuja hapa mnataka nini? Ha?
Cindy,
Ni nini? Wewe na wewe umekuja hapa kufanya nini?
hauna hata salamu Cindy.
Salamu gani? Salamu gani? I owe you which greeting?
Hebu na wewe funga hiyo mdomo yako.
Kama nani? Wewe na wewe mami kaa tulia na utulie.
Funga hiyo mdomo yako. Wewe ndio umeleta hii mambo.
Mami tulia. Nimeleta huyu amekuja kufanya nini hapa kwetu? Amekuja kufanya nini? Nilimuita. Nilikwambia tuko na wageni. Did I tell you we are expecting any visitors? I did not. Na kwanza wewe unafuata bwanangu kama nani? Hebu nianze na hiyo swali.
Cindy, unajua mimi ni rafiki yako na ile madhara ulinionyesha ndio maana nimemleta huyu mzee wako akuje achukue mtoto.
Jibu rafiki ya nani? Madharau kushinda kufuatana na
Tunataka mtoto.
Nyamazeni.
bwanangu up and down.
Tunataka mtoto.
Nyamazeni, mko kwangu.
Ona Cindy, ingia pale ndani niletee Junior,
Nimesema mnyamaze.
Niingie wewe na wewe unanicommand kama
nataka kwenda.
Cindy, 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 najua unakuanga tabia mbaya sana wewe na usikiangi.
nani wewe? Hapa si kwako. Mami, tabia mbaya gani we pia?
Hata nikuulize tu swali moja.
Tabia mbaya gani?
Ungeweza kufanya mambo yako na ufiche fiche, mbona ulikuwa unafanya such openly ukuje ushikwe?
Openly wapi? Openly ni wapi nishikwe na nani? Ha?
Mbona ulikuwa una cheat kwake? Mngeenda kwa hoteli ama mngeenda lodging?
Mami, mi sahi hapa hakuna cha blame game, lodging, kucheat, kufanya nini? Huyu mwanaume ashaka nje for how many years?
Unajua huu mwanaume pahali tumefikishana, eh?
Ashaka. Ehe.
Akijaribu kutoka hapa hivi, umeshaangalia venye tutasurvive kwa hii nyumba?
Ehe. Tutaniwe na nani?
Eh?
Tutaniwe na nani? Nilikuoa wewe ama ni mimi na mtoto wangu? Ndo tujipange pale tunaenda.
Hey, unaongelesha nani hivyo?
Mimi nilikuoa na kuongelesha mamangu alishakufa na babangu, siniletee zako pia na mapepo zako.
And so what? Mimi ndo niliachiwa majukumu yako kama mzazi.
Kama nani?
Kama mama, kama mama.
Mzazi umenifanyia nini kwa maisha yangu sofa?
Eh?
Unajua hatujakuja tuingililia hii issue
Umenifanyia nini kwa maisha yangu?
Hey.
Umenifanyia nini?
yenu.
Hii mambo ina
Cindy,
Cindy.
hatutaki.
Hebu mami we nyamaza.
Madhe.
We kwanza umekuja kufanya nini
Oh, Cindy.
Enda uniletee Junior, nataka kwenda nyumbani.
kwetu? Una kama nani? Junior kama nani? Ni wewe ndio ulimzaa ama ni mimi? Ni wewe ulimzaa? Ulienda leba. Unajua hata uchungu wa kupush. Usinilete mambo zako. Na we pia ati rafiki yangu. Rafiki unaonyesha umefuata matako ya bwanangu ni kama ni bwanako. Hujui penye bwanako wako.
excuse me, nimekuletea bwanako, tunataka mtoto, tunataka mtoto.
Excuse you nini? Umeniletea kama nani?
Mwende mtuletee Junior, ndo nakwambia
Mtoto sasa ni wewe ndio unataka kwenda kumlea. Wewe ndio unataka kwenda kulea mtoto wangu sasa.
namlea aje? Mimi niko na gift, niko na gift wangu mwenye napenda.
Uko na gift na mbona unafuatana na bwanangu up and down?
Bwana yako lazima akuje
Hujui pe
Cindy,
achukue mtoto.
bwanako wako?
nyamaza na ukuje uketi hapa.
Kazi yako ni kwenda
Kuja uketi hapa.
Mami, mimi sitaki kukaa.
kurandaranda kila mahali.
Sitaki kukaa.
Nimesema uketi hapa, nitakucharaza.
Not unless hao magasia wote watoke kwetu.
Keti hapa Cindy.
Wananifuatia nini? Si nilishamwachia kwake.
Keti hapa.
Unajua the way this man threw me out of his house. Do you know, mom?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Hey.
Kuja uketi hapa tuongee.
Hey. I'm only sitting down because of you, mami.
Kuja uketi hapa tuongee.
The little respect I have for you. Lakini huu ng'ombe huyu, hata mtoto wangu aendi.
Ukimaliza kelele ingia pale niletee mtoto, nataka kwenda.
Kama nani?
Na wewe uketi chini pia.
Kama nani? We, time ulikuwa unanifukuza kwako na manguo zangu zote nje ya gate, ulikuwa unafikiria nini?
Keti chini.
Huku unafikiria mtoto?
Haya Cindy, na wewe funga mdomo. Fyata, keti chini.
I'm only sitting down because of you, mami.
Keti na unyamaze.
Hey.
Wacha kushinda ukiongea para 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 para.
Only because of you.
Keti.
See ng'ombe hii na the so-called friend rubbish.
Songesha hiyo kiti hapa. Songesha hiyo kiti hapa. Na ukijaribu kuongea kama sijakwambia uongee nitagonga hiyo mdomo yako.
Huh.
Umesikia?
Uwi.
Wewe. Unaona ni nini nimeshika?
Mami, so mi hakuna mtu atani control hapa, umesikia?
Keti. Keti. Keti chini, keti chini.
It's my life. It's my life. Excuse me, I beg. It's my life. You are my mother. I'm respecting you for that because my daddy married you, not because you are my biological mom. Thank you.
Ndio maana hata sijai kupenda.